Nafikiri maandalizi yetu sisi yamekwenda vizuri, yamekwenda vizuri sana kwa sababu tunajua hakuna mechi rahisi. Hii ni mashindano ya Club Champion. Siku zote Club Champion hakuna mechi ambayo inakuwa rahisi. Kwa hiyo sisi tunauchukulia mchezo huo kwa umakini mkubwa sana, kwa umakini mkubwa sana kuhakikisha tunafanya vizuri. Haitakuwa rahisi, lakini tumejipanga pamoja na ugumu wa mechi hiyo kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo. Kwa hiyo hatujawahi kucheza nayo kama wanavyosema wewe, lakini ni timu ambayo tunaifahamu na tumekuwa tukiifuatilia. Petro ni timu moja ngumu sana na ni timu ambayo ni wazoefu katika mashindano haya ya Club Champion na wamekwisha fanya vizuri sana. Kwa hiyo unapokutana na timu kama hiyo unatakiwa uwe makini sana. Kwa maana hiyo sisi tuko makini na tumejiandaa pamoja na ugumu wao na uzuri wao na ubora wao hasa katika mashindano haya kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Ni kweli tutamkosa Musa Kamara katika mchezo wa kesho, lakini tutaendelea kumkosa Hamza vile vile. Nafikiri ni wachezaji ambao tunahitaji tunao pamoja kwenye kikosi hasa katika mchezo wa kesho. Tuna wachezaji wengi, tuna kikosi kipana na nafikiri kipa ambaye tunamtumia sasa hivi ni kipa wa national team ya Tanzania na amefanya vizuri sana katika mashindano ya CHAN hapa na ndiye aliyetuvusha mpaka kufika katika hatua hii hapa. Nafikiri tuko vizuri katika kila hatua na kila mchezaji kwetu sisi ni muhimu. Kwa hiyo atakayekuwepo kesho basi atakuwa kwa ajili ya Simba na kuhakikisha tunafanya vizuri katika mchezo wa kesho. Nafikiri target yetu ni kwenda katika hatua inayofuata, kuvuka group stage na kwenda kwenye hatua ya semi final. Hiyo ndio target yetu. Na tumekuwa tukitumia vizuri sana uwanja wa nyumbani kama ambavyo umesema, na kwa kweli ni mwendelezo wetu sisi ambao tunatakiwa tuendelee kutumia uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tunahakikisha kama tulivyokuwa tukiweza kuutumia katika kipindi cha nyuma katika mechi zilizopita, basi tunahakikisha kesho kuweza kuutumia vizuri kabisa uwanja wa nyumbani na kuweza kupata pointi tatu muhimu katika mchezo wa kesho. Mimi nafikiri mchezo wa kesho ni mchezo mwingine mpya kabisa ambao ni tofauti na michezo ambayo iliyopita. Na hata approach yake ni tofauti kabisa na michezo ambayo hiyo ambayo umeniambia. Mimi cha kwanza kikubwa nachowaambia mashabiki wa Simba waje kwa wingi, waje kwa wingi. Tunahakikisha kwamba hatuwezi kuwaangusha kwenye mchezo wa kesho, tutawapa furaha ile ambayo wana Simba anahitaji Simba ifanye kesho.